Leo Sheikh ameandika hapo hafidhahullah, min fatawa Ramadhan, miongoni mwa fatwa za Ramadhan. Atataja jambo hapo la muhimu lenye kulingana na miandamo ya Ramadhan. Min fatawa Ramadhan, miongoni mwa fatawa za Ramadhan. Na jambo hili akalileta kama swali, as-sual. Swali limeulizwa hapo, idha ru'ya al-hilalu fi baladin akhar kas-Saudiya fahal nasumu ma'ahum? Su'alun wajih. Ha, idha ru'ya al-hilalu fi baladin akhar kas-Saudiya hal nasumu ma'ahum? Swali ni hilo. Idha ru'ya al-hilalu, pindi utakapoonekana mwezi muandamo, fi baladin akhar, katika mji mwingine, kasuudia, kama vile mji wa Saudia, fahal nasumu ma'ahum, je, tunafunga pamoja nao? Tutafunga na Saudia? Swali hilo. Ha? Na masala haya huwa yanaibuka sana inapokurubia kuingia Ramadhan, masala ya muandamo wa mwezi, kadhalika inapokurubia kumalizika Ramadhan katika muandamo wa Shawwal kwa ajili ya Eid, huibuka masala haya ya ikhtilafu za mwezi na ufikia watu wakavutana. Kundi linasema sisi tutafunga na mwezi wa mji wetu tu mpaka tuone, na tutohangaika na mwezi ambao unaonekana mahala kwingine. Kundi hilo la Waislamu. Kundi jingine la Waislamu msimamo wao kwamba mwezi utakapoandama katika mji wowote na habari hizo zikathibiti, basi tutafunga kwa mwezi huo. Muandamo wa mahala fulani unatosheleza mahala kwingine. Haya ni masala yanafahamika kila Ramadhani na kila Shawwal kwa ajili ya Eid huibuka mambo haya, watu wakazungumza, wakatupiana maneno, kwa sababu ni jambo la khilafu baina ya ahli ilm. Sasa na shekhe hapa kaweka hili swali, aljawab, jawabu lake. Qala aljawab, jawabu la swali hili, na jawabu hili limetolewa hata na baadhi ya ulama ka allajna daima wal ifta ya Saudia imetoa jawabu kama hili. Aljawabu, jawabu, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Jawabu, fatwa hii imeanza kujibiwa kwa hamd, kumhimidi Allah, alhamdulillah, sifa njema ni stahiki ya Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, na swala na salamu zishuke juu ya mtume wa Allah, wa ala alihi, na juu ya watu wa nyumbani kwake, wa sahbihi, na masahaba zake. Amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia, fatwa inasema fa idha thabatat ru'yatu hilali ramadhana fi baladikum bishahadati al-adl al-wahid wajaba alaykum as-sawm. Fatwa inasema fa idha thabatat ru'yatu hilali ramadhan fi baladikum, na pindi itakapothibiti au utakapothibiti muandamo wa mwezi, fa idha thabatat ru'yatu hilali ramadhan, pindi utakapothibiti muandamo wa mwezi wa Ramadhani, fi baladikum, katika mji wenu, bishahadati al-adl al-wahid, kwa ushahidi wa mwadilifu mmoja, mtu mmoja katika Waislamu aliyemuadilifu akatoa ushahidi kwamba kauona mwezi, basi atatosha mtu huyo. Fatwa inasema wajaba alaykum sawm, itawajibika juu yenu kufunga maadamu huo mwezi umethibiti kuonekana kwake.
katika huo mji wenu, kama ni Tanzania, kama ni Malawi, kama ni Zambia, ni wapi, almuhimu katika huo mji wenu ikathibiti kuonekana mwezi muandamo wa Ramadhani kwa ushahidi wa muadilifu mmoja, fatwa inasema wajaba alaikum saum, itawajibika juu yenu funga. Sawaun ru'ya alhilalu fi baladin akhar am lam yura, ni mamoja umeonekana mwezi katika mji mwingine au haukuonekana, hilo wala msilijali, maadamu katika mji wenu mwezi muandamo wa Ramadhani umeonekana kwa ushahidi unaokubalika, mtawajibika kufunga, wala hakuna haja ya kuangalia watu wa mji mwingine nao wamefunga huko au bado, hilo halina haja. Sawaun ni mamoja, ru'ya alhilalu, umeonekana mwezi, fi baladin akhar, katika mji mwingine, am lam yura, au haukuonekana. Msiangalie hayo, nyinyi fungeni muda wa kuwa katika mji wenu mwezi umeandama. Wa dalilu dhalika qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ushahidi wa hilo ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake huo mwezi. Na hapo ninapoingia Ramadhan, fungeni kwa mwezi kuonekana. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana huo mwezi, na hiyo ni Shawwal, Ramadhani inapoondoka, mwezi wa Idi huo. Kwa hiyo mfunge kwa kuonekana mwezi na mfungue kwa kuonekana mwezi. Maana yake pakipatikana ushahidi wa kuonekana mwezi katika mji kwa mtu mmoja tu aliye muadilifu, watu wengine wote watafunga kwa sababu ya ushahidi wake huyu. Hiyo ndio maana ya hadithi, Na wala haina maana kila mmoja katika mji lazima auone, kama baadhi ya Waislamu unavyowasikia hawajui maskini, mimi mpaka niuone hivi, Analikodoa jicho lake lile, mpaka niuone hivi pale. Si kweli kwamba kila mwaka unauona. Mara nyingine unapewa taarifa tu ukasikiza redio kwamba mwezi umeonekana sehemu fulani, mji fulani, mkoa fulani. Kwa hivyo haya Waislamu, kuanzia kesho tunafunga au tunafungua ni Idi, basi itatosha hiyo. Sio maana ya hadithi kila mmoja auone mwenyewe, wala sio maana yake. Masala mengine aliyoyataja hapa, na haya ndio yenye khilafu kubwa sasa. Anasema wa amma idha lam tarau alhilala fi baladikum, na ama pindi msipouona mwezi katika mji wenu. Wa amma idha lam tarau alhilala fi baladikum, na ama pindi msipouona mwezi muandamo katika mji wenu. Wa ru'ya fi baladin akhar, na ukaonekana huo mwezi katika mji mwingine. Hapo vipi hapo sasa? Katika mji wenu haujaonekana, lakini ukaonekana huo mwezi katika mji mwingine. Swali, fahal yalzamukum as-sawmu, je, inawalazimu nyinyi funga? Kwenu haujaonekana, lakini katika mji mwingine umeonekana, kama mfano wa saumu ya Ramadhani katika mwaka huu, usiku wa Ijumaa mwezi haukuonekana hapa Tanzania wakati tunaanza saumu, lakini ulionekana katika miji mingine huko katika bara la Arabu. Nchi nyingi zimeuona mwezi, bali hata nchi za Afrika ya Magharibi, Chadi, Guinea, Nigeria, Burkina Faso, nchi nyingi za Kiafrika ya Magharibi, lakini kwetu haukuonekana. Mfano huo sasa, ikitokea hali kama hii, fahal yalzamukum saum, je, inakulazimuni kufunga kwa muandamo wa mwezi katika mji mwingine? Jawabu la fatwa, qaulani li ahli alilm, pana kauli mbili hapo za wanawachuoni. Kuna kauli mbili za wanawachuoni katika masala haya. Alawwal minhuma, ya kwanza miongoni mwa hizo kauli mbili, annahu yalzamukum as-sawmu, kwamba hakika mambo yalivyo inakulazimuni nyinyi kufunga muda wa kuwa mwezi umeandama katika mji mwingine, hata kama haukuandama katika mji wenu, lakini si mmezipata habari, basi itakulazimuni kufunga kwa muandamo wa mji mwingine. Hii ni kauli ya kwanza, annahu yalzamukum as-sawmu, kwamba hakika mambo yalivyo kuna kulazimuni nyinyi kufunga. Na madhehebu haya Sheikh anasema katika fatwa hii, wa huwa madhhabu al-Hanafiyya wal-Malikiyya wal-Hanabila wa qawlun 'inda ash-Shafi'iyya. Na haya ndio madhehebu ya al-Hanafiyya, wafuasi wal-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit rahimahullah, wal-Malikiyya, na ndio madhehebu ya Malikia, wafuasi wal-Imam Malik ibn Anas imamu dar al-Hijra rahimahullah, wal-Hanabila, na ndio madhehebu haya ya Hanabila, wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani imamu ahli sunna. Lakini pia wa qaulun inda Shafi'iyya, na hii pia ni kauli iko kwa Mashafi'iyya. Wao wana rai mbili, rai ya kuzingatia ukaribu wa miji na matali, watu kama hao watafunga pamoja, watu ambao miji yao imekaribiana. Kadhalika yattafiquna fil matali, na wanaafikiana katika mawio na machweo, machomozo na mazamio ya jua, hao watafunga pamoja. Ama ikiwa watofautiana, Shafiia wana kauli nyingine, lakini kauli hii ya kufunga watu wa mji fulani kwa muandamo wa mwezi wa mji mwingine iko katika madhhabu ya Shafiia. Ndio akasema wa qaulun inda Shafiia, na hiyo ni kauli kwa Mashafiia wafuasi wa Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i Abu Abdillah. Na hii kauli ndio ambayo inaitwa qaulul jumhur. Hii ndio kauli ya jumhurul ulama, kundi kubwa la maulama ndio kauli yao hii, kwamba ukiandama mwezi katika mji wowote na habari zikawasili kwa njia sahihi, basi watu watafunga. Hakuna masala ya kusema tusubiri mwezi wetu. Na kauli hii wameifanyia kazi watu wa sunna hata hapa Tanzania kwa muda mrefu kabisa, toka sunna imeingia katika miji yetu Sharqi Afrika. Wamekuwa ahlus sunna wal jamaa wako pamoja katika jambo hili na mpaka leo, na ndiyo kauli tuliyoikhitari sisi, tunaona ni kauli madhubuti kabisa. Lakini pana kauli nyingine, wathani, na kauli ya pili, annahu la yalzamukum as-sawmu, kwamba hakika mambo yalivyo hakukulazimuni kufunga hakukulazimuni. La yalzamukum as-sawmu, hakukulazimuni kufunga, illa biruyatikum antum lilhilali fi baladikum, isipokuwa kwa kuona kwenu nyinyi kuona mwezi katika mji wenu. Saumu haitokuwa lazima kwenu illa isipokuwa biruyatikum antum lilhilali, kwa kuona kwenu nyinyi kuona mwezi, fi baladikum, katika mji wenu, mpaka muone mwezi katika mji wenu, au fil biladi alqaribati minkum, au katika miji ya karibu na nyinyi, au fil biladi alqaribati minkum, au katika miji iliyo karibu na nyinyi. Hii ndio kauli ya pili, kwamba saumu haitolazimu kwa watu ila kwa muandamo wa mwezi katika mji wao. Ina maana kama ni hapa Tanzania, basi kwa sharti mwezi uandame hapa Tanzania, sio mji mwingine, au katika miji ya karibu na nyinyi, pengine miji mliopakana. Kwa mfano Hapa kwetu Tanzania labda ikawa mwezi haukuandama hapa kwetu, lakini ukaandama Kenya mathalan, au Uganda mathalan, au ukaandama Msumbiji, au hapo Malawi, Burundi, Rwanda, nchi za karibu hizo. Kauli hii ya pili nasema basi ni mpaka itokee hivyo, mmeuona wenyewe katika mji wenu au umeonekana katika mji wa karibu na nyinyi. Kisha anaeleza hapa huo ukaribu wa miji ni upi huo, wakati gani tutasema kwamba mji huu uko karibu na sisi. Walmaqsudu bilqariba, na makusudio ya miji ya karibu, mattafaqat fil matali', ni ile miji ambayo imeafikiana katika machomozo ya jua. Na hapa ndio kuna kazi hapa, maana kuna baadhi ya nchi tuko nazo kwenye matlai ya karibu kuliko baadhi ya mikoa ya Tanzania. Ukiangalia matlai ya Saudia na sisi ni karibu sana. Magharibi ikiadhiniwa kule tofauti na hapa labda dakika 5 tu mpaka 7. Lakini angalia Kilimanjaro na Kigoma, tofauti ya magharibi. Pengine sisi tunaingia magharibi hapa kwa nusu saa kabla ya Kigoma huko, lakini utashangaa mwezi wa Kilimanjaro ndio wa Kigoma, lakini haifai mwezi wa Saudia kuwa ni wa Kilimanjaro, ambao pengine tofauti ya swala na dakika 7 mpaka 10. Ajib. Walmaqsudu bilqariba, na makusudio ya miji ya karibu, mattafaqat fil matali', ni ile miji ambayo imeafikiana katika machomozo. Ndio shaka nasema hapa, famatla'u shami, sasa machomozo ya juu ya Shamu, ghairu matla'i al-Hijaz, sio matlai ya Hijaz, wa hakadha, na kama hivyo. Ni kweli kuna baadhi ya miji yatofautiana machomozo yao na mazamio yao ya jua. Famatla'u Sham, machomozo ya Shamu, ghairu matla'i al-Hijaz, sio matlai ya Hijaz, wa hakadha, na kama hivyo. Kwa hivyo miji ambayo imetofautiana matali kama hivi Ash-Sham wal Hijaz, kauli hii ya pili, nchi ambazo zimetofautiana machomozo kama hivi hazitofunga pamoja. Ama zile ambazo zimeafikiana al-matali' basi watafunga pamoja. Sheikh anasema wa huwa sahihu inda Shafi'iyya wa ba'd al-ahnaf, na hii ndiyo kauli sahihi kwa Shafi'iyya, kwa wafuasi wa madhehebu ya Kishafi'iyya, kama ilivyokuwa Mashafi'iyya wa huku kwetu, wale masufi wale, wao hii ndio kauli yao maarufu sana, wanaitwa mwezi wa BAKWATA, na huu wetu wanatuita mwezi wa mawahabi. Haya, ngoma draw. Wa huwa sahihu, na hii ndio kauli sahihi inda Shafi'iyya, kwa mashafi'iyya, wafuasi wa madhhabu ya Kishafi'iyya, kwamba kila mji na mwezi wake, au miji iliyokaribiana kwa kuwa inaafikiana matlai zake itafunga pamoja. Hiyo ni madhehebu ya Shafi'iyya na baadhi al-Ahnaf. Wastadallu ala dhalika, na hawa nao wakatoa dalili juu ya hilo, bi anna Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kwamba hakika Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ni kile kisa cha Kuraib, shakisikiza sana nyinyi. Bi anna Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhu lam ya'mal bi ru'yati ahli Shami, hakufanyia kazi muandamo wa watu wa Shamu, na yeye akiwa Madina Ibn Abbas. Kwa nini? Kwa sababu ya kutofautiana matlai ya Shamu na Madina, kama fi Sahihi Muslim, kama ilivyokuja hiyo katika Sahihi Muslim. Amegusia masala haya kwa uzuri, kwa ufupi na kunukuu kauli mbili. Na sisi husema siku zote hakuna kutiana makucha kwenye mambo kama haya, hakuna kutiana makucha kwenye mambo kama haya, isipokuwa mambo yanazungumzwa kiilmu na mtu ana khitari ile kauli anaona imeungwa mkono sana na dalili. Wakati huo huo kama kuna mwingine atakhitari kauli nyingine, basi watakiwa uamini kwamba na yeye ana hoja zake na saumu yake ni sahihi pia.
Basi usije ukawaambia watu nyinyi mmekula mchana leo, mmekula mchana. Ikawa sasa ndio lugha ya kuwakejeli wenzio, au kwenye Idi bado mmefunga tu, do jamani, mnatia huruma mlivyochoka. Hizi sio lugha za kiilmu wala sio amali ya kuamiliana na khilafu. Lakini pia kwa watu wa sunna, maadamu jambo lao liko moja kwa muda mrefu kwenye kauli hii, ni jambo lisilokubalika pia ikaletwa khilafu baina ya watu wa sunna, baina ya salafiyin, mtu akataka kutugawa sasa hivi kwamba sasa tuachane na mwezi huu tuliokuwa nao siku zote na tuna hoja zetu za kutosha, tuandamane na mwezi wa BAKWATA. Sasa usituletee kauli hii. Kama unaitaka kauli hii, baki nayo mwenyewe, uifanyie kazi, hutokatazwa. Usitulazimishe ahlu sunna tuhame katika kauli ambayo tumeifahamu kwa dalili. Na alhamdulillah mambo yamekuwa mepesi katika miji yetu, hatuonekani waasi wala hatuonekani tunaipinga serikali. Kama haya yalikuwepo ni huko mwanzo, kwa mashekhe wa mwanzo wa sunna walipata tabu kwelikweli, jambo likaenda mpaka likawa sawa. Sasa hivi mambo mazuri kwenye viwanja vyetu vya Idi, twaletewa askari wanatulinda, askari wa serikali hao, sio askari wetu sisi, hatuna askari. Tunaomba vibali sisi, tunaswali hapa Mandela hivi sasa Moshi, tunapewa kibali na serikali ya kuswali hapo, bali na vibali vya michezo. Kwa hivyo sisi na serikali yetu wala hatuna ugomvi sisi, na inajua kabisa kwamba kuna hawa wanatangulia na hawa wanachelewa, na wenyewe viongozi wa nchi wanasema watu wote wana uhuru kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.